J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu.
Ni upi hasa?
Kikosi cha kwanza kilikuwa hakishambulii sana. Kikosi kimeingia na kasi, watu wanaenda kasi vile. Kwa hiyo kitu ambacho tumeshafanya vizuri, wachezaji wamefanya vizuri sana. Nimewapenda mchezaji wangu mwenyewe ambao nimemwandika hapo, yupo kabisa. Aho, kaliweza kupiga goli moja. Hapo kuna Debora katupigia goli. Kwa hiyo kitu ambacho ndo tumeenjoy kwa leo.
Amefunga barua lakini na Debora.
Yes, ni Debra, Debra ndo yule, sio Debora, ni Debra. Yes, yule anaitwa Dibla, yani ndo mnatamka, mnamkosea kumtaja jina hilo. Ndio. Kwa nyie wa Tanzania ndio maana mnatamka hivyo, lakini ukienda huko Ufaransa kule Kongo hawaitamki, wanaita Dibla. Ndio jina lake halisi.
Kwa kikosi hiki na moto ambao umeuonyesha tarehe 8 mnawaita au mtawafuata walipo?
Tunawaita, hao ndio tulikuwa tunawahitaji. Hao ndio tunawahitaji. Hii ilikuwa ni anza, tuko pamoja. Siku hiyo watakapokuja wataona kwamba kitu gani. Maana wenyewe sisi tuna vijana machachari ambao damu inachemka. Sio kwamba sisi tuna wazee sasa hivi ambao wanasukuma sukuma mpira. Sisi tuna sasa hivi tuna wachezaji ambao wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba leo, kikosi kilikuwa cha vizuri. Tumeenjoy sana.
Ukipewa fursa uchague man of the match wa timu hii ya leo, ungechagua nani?
Kwamba
Ungepewa fursa ya kuchagua man of the match katika hii mechi ya leo.
man of the match mimi wa kwanza kabisa ambao ningecheza, yani japokuwa hajafanya vizuri, lakini ningemchagua Edwin Balua, kapiga mpira mzuri sana ambao nilikuwa na enjoy naye. Japokuwa wengine wamefanya kazi, lakini huwa nimemwona Dibla amecheza mpira vizuri, ukifuata na Mtare mwenyewe. Mtare kapiga mpira mwingi sana mpaka kaja kutolea kipao cha pili. Kwa hiyo Mtare ni mwamba wa mshale, ndio maana ya hiyo mshale. Yule tunaita mshale, anakimbia kama tunavyotaka sisi. Ndio kitu ambacho tulikuwa tuna CRG. Ndio hiyo kwa
Kibu Denis amerejea, unaona kwamba aliyopo yamo ama hayamo?
Kibu Denis ni mchezaji wa Simba. Tuko pamoja. Kibu Denis ni mchezaji wa Simba na sisi wana Simba huwa hatunaga vinyongo na wachezaji. Kwa hiyo anapocheza kosa, kila mtoto, hata mtoto wako akitenda kosa utampiga. Unaweza ukampiga tu, lakini ukamwambia bana usirudie tena. Yule ni mtoto wetu. Kwa hiyo tupo naye pale Simba ataendelea kucheza vizuri na tumemuonya kwamba bana usifanye hivi na hivi, tunaendelea. Kwa hiyo Simba iko fresh, tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Na ukipewa fursa uweze kumpa pongezi ama kumwambia neno ni engineer Mo, unaweza kumpa Mo Dewji?
Nani? Huyu ndio maana nimemwandika hapo. Ukiangalia hapo nimeandika asante. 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 Sababu huyu ametufanyia, amerudi kwenye kitengo chake. Tuko pamoja. Sisi wana Simba tulikuwa tunalia sana. Lia lia yetu ndio mpaka sasa hivi imeshafika sehemu fulani.
Ni tu ya tiketi walizouza.
Lakini wataujaza.
Wajaze uwanja? Hata siku moja. Hata siku moja. Siku na mashabiki hapa wameangalizia kwenye runinga wamekosa tiketi. Tiketi ziliisha, zimeisha zilizopita. Au si? Ndio hivyo yani.
Utambulisho umekukosha namna gani kwa semaji wenu?
Utambulisho.
Kwa wachezaji?
Kwanza lile ni semaji la CAF. Hilo uelewe. Semaji la CAF. Au sio? Na kila mwaka kila miaka inavyozidi kwenda, lile semaji linazidi kubuni, linabuni vitu. Hakuna kitu ambacho Yanga wanakifanya Simba haijakifanya hata siku moja. Hivi si umeona hii? Hii watakuja kuifanya baada ya miaka 5 itakayokuja. Hii tulioifanya leo. Ya leo hii watafanya baada ya miaka 5.
Wapo wanabeza mitandaoni.
Wanabeza. Yani wanachokiona, yani wanashindwa tu kukifanya. Au sio?
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Vile vile Monde Studios tunajihusisha na printing na graphics design kama kutengeneza mabango aina zote, stickers aina zote, kadi za biashara, kadi za harusi, vipeperushi na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe, Maliasili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 384 250. Instagram @Monde Studios. Monde Studios, welcome to keep your memory.